Ya kuwa sitozungumza mambo yale ya siasa tukafanya huu wa ni wa pahali ambapo kwamba kuelezana hapa na pale. Yale ni yale ambayo tumezungumza asubuhi tukiwa na wewe, na nina imani ya kuwa tutaweza kuyamaliza. Kwa hayo mengi, nichukue fursa nimkaribishe ndugu Salim Mvurya, na ikiwa unakuja panapo majaliwa, na mimi nawaombea na nyinyi pia Mungu, nawaombea na Mungu ya kwa vile mlipotufikisha hapa, hamna ambaye kwamba ni mfalme aliyefika pahali bila ya kusimama katika mabega ya mtu. Kwa hivyo asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ndugu Salim Mvurya, karibu sana.
Mheshimiwa Your Excellency Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa First Lady, Mheshimiwa Governor na magavana walio hapa, mawaziri wenzangu na viongozi wetu wa dini, waumini wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema mambo mafupi, ningependa kuwatambua viongozi wenzangu. Kwanza nimtambue Waziri wa Elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu, mtambue Cleopas Malala ambaye ni katibu wetu, pia anakaa kwa baraza ya mawaziri. Mtambue Mheshimiwa Elisha kutoka kule Nyanza, waheshimiwa hapo Senate Veronica, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Mohamed Ali, Mheshimiwa Captain Roy Roida, pia kuna governor nafikiri hakuonekana pale alipo, governor wa Tana River. Kwa hiyo line tuna Mheshimiwa Hassan Omar hapa, mbunge wa Jumuiya Mashariki, Mheshimiwa Miraj, Mheshimiwa Buya Mungatana ambaye ni senator wa kule Tana River, Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Bwire wa kutoka Taveta, na wale madirectors na chair wa corporations, tafadhali simameni tuwaone mahali mlipo, you can wave, wako hapa. Wale ma CAS hapa Mabruki, na pia msemaji wetu hapa wa serikali. Kwa hivyo hapa tuna baraka ya viongozi wengi ambao wameweza kuandamana na rais, tukiwa na katibu wa mambo ya usalama Daktari Raymond Omollo yuko hapa. Tulikuwa pia na katibu wa transport. Okay, bas kuna wengi pia wako hapa, wameweza kuhudhuria na rais. Mheshimiwa Rais, hapa kanisani ama hapa mambo haya ya ibada ambayo imechanganya dini zote ni jambo muhimu zaidi na ni mwafaka, kwa sababu sisi wote tukiwa Wakenya tunamwamini Mwenyezi Mungu. Tunamwamini Mwenyezi Mungu kwa namna Waislamu na pia Wakristo. Na kuruhusu mkutano kama huu wa maombi, Mheshimiwa Rais, ni katika ile juhudi yako ya kuhakikisha sisi kama Wakenya tunaweza kuishi pamoja bila misingi yoyote ya kubaguana kidini wala kikabila. Mheshimiwa Rais, hii serikali ambayo wewe unaiongoza